Niseme basi ni kitu gani haswa sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunafanya katika kupata kiashiria hiki cha kupima hali ya uchumi wa nchi. La kwanza, Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunakusanya taarifa za bei na bidhaa na huduma zipatazo 383. Tunakusanya taarifa za bei za bidhaa na huduma zipatazo 383 kila mwezi kutoka katika mikoa yote Tanzania bara kwa ajili ya kuandaa fahirisi za bei na mfumuko wa bei wa taifa. Kati ya bidhaa hizo 383, bidhaa 132 ni za vyakula na vinywaji baridi. Sawa eh? Bidhaa 132 kati ya 383 ni bidhaa zinazohusu vyakula na vinywaji baridi. Na bidhaa 251, bidhaa 251 ni bidhaa zisizo za vyakula. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu. Tunahakikisha kila mwezi tuna lile kapu la consumer price ambalo tunaenda kukusanya mikoa yote 26 kwa Tanzania bara. Tunakusanya bei zake. Aidha, kama ilivyo kwa takwimu nyingine zinazoandaliwa na ofisi yetu, fahirisi za bei na mfumuko wa bei wa taifa huandaliwa kwa kuzingatia miongozo ya Umoja wa Mataifa, hasa shirika la fedha la kimataifa IMF, ambalo limepewa jukumu la kusimamia uandaji na utangazaji wa takwimu za mfumuko wa bei ambazo huandaliwa na ofisi za takwimu duniani. Mfumuko wa bei wa taifa umeendelea kubaki katika kiwango cha tarakimu moja. Umeendelea kubaki katika tarakimu moja, yaani tunasema single digit inflation. Moja mpaka ngapi kule? Mpaka 9. Ambapo hadi mwezi Disemba, mliona wenyewe mwezi Disemba mwaka 2022 tumebaki kuwa single digit. Hatujakwenda two digit, tumebaki single digit. Mfumuko wa bei wa taifa ulikuwa asilimia 4.8 na wastani wa mfumuko wa bei wa mwaka. Sasa tunasema pale Disemba, mfumuko wa bei Disemba tu, kipindi kile cha Disemba ulikuwa 4.8 na wastani wa mfumuko wa bei kwa mwaka mzima wa 2022 kuanzia Januari mpaka Disemba ulikuwa asilimia 4.3. Nitakuja kulinganisha Tanzania na nchi nyingine. Viwango hivi vyote vya mfumuko wa bei kwa nchi yetu, wachumi, afisa mipango wanasema ni stahimilivu na bado vipo ndani ya malengo inflation targets ya ndani na ya nje ya nchi, internal and external corridors. Malengo ya ndani ya nchi ya kiwango cha mfumuko wa bei ambacho kitakwenda sambamba na makadirio ya ukuaji wa uchumi ni asilimia 5.0 kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na asilimia 8.0 kwa nchi za SADC na kati ya ambazo zina range kutoka asilimia 3.0 hadi 7.0. Kwa hiyo utakuta Tanzania bado tuko within kwenye kikanda, hatujavuka pale. Hivyo licha ya kuwepo kwa mtikisiko wa kiuchumi uliotokea duniani, hususan athari za Uviko 19 na mgogoro wa Urusi na Ukraine kwenye mwenendo wa bei nchini, bado Tanzania inafanya vizuri kwa upande wa udhibiti wa bei za bidhaa na huduma za jamii zetu. Kwa msingi huo na kwa uthubutu mkubwa kabisa, napenda niishukuru serikali ya awamu ya sita, wala sisemi kwa unafiki. Napenda niishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya ya kuleta maendeleo endelevu ya taifa hili. Niende kwenye sasa uhalisia kamili. Mwezi wa Novemba mfumuko wa bei ulikuwa 4.9 Na ulivyokuwa 4.9, nchi ya Kenya nayo ilikuwa juu 9.6. Nchi ya Uganda ilikuwa 10 point ngapi? 10.6. Kwa hiyo unakuta kwamba unapanda, nchi zote zinakwenda. Yaani kasi yake inakuwa ni ndogo. Sasa hii kasi inakuwaje? Nije kwenye bei ya mchele na nani? Tunapima wastani wa bei ya kilo ya mchele ya nchi Tanzania bara. Kwa hiyo tunachoshukiwa ni kwamba tunachukua wastani. Kwa hiyo kuna wengine wanauza 3,000, wengine wanauza 2,500, wengine wanauza shilingi ngapi, lakini tunafanya average prices kwa nchi. Kwa hiyo tukifanya average prices utakuta kwamba ile 3,000 na 3,500, 3,000, 2,500, maana yake hata mimi pale Kilosa juzi nilivyokuwa na Dumila pale ninunua mchele mimi pale. Ulikuwa 2,500. Kwa hiyo average ile inakupa 2,000, inakupa hivyo. Kwa hiyo tunasema ni average prices ya mpunga. Average, wastani wa bei ya mpunga, ya mchele, wastani wa bei ya mahindi kwa nchi. Kwa nchi ndio tunachokipima pale. Sasa tuje kwenye kasi. Hii kasi inakuwaje? Mbona inakuwa hivi? Tunasema kasi, ukisema 4.9 to 4.8, kasi sio kubwa. Kwa mfano, nitoe bei ya mkate. Bei ya mkate ikitoka 5 kwenda 10, tunasema kasi imekuwa kubwa. Ikitoka 5 kwenda 50, unaifili kasi inakuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunasema tunakwenda kwa kasi ndogo, 5, 10 au 10, 15, kasi ile inakwenda ndogo. Kwa hiyo kasi inakuwa inakwenda taratibu hivyo. Kwa hiyo linapokuwa likubwa lile likasi lile, ndio haswa naifili. Ni kama tulivyofili ya chakula, tumeiona 99.7. Na tunashukuru Mungu, kama si mvua sijui tunakwenda wapi. Lakini serikali yetu ni sikivu. Tulishaiona hata serikali ya awamu ya 4 ilitokea. Tulifika asilimia 19 ya mfumuko wa bei kwa wale ambao mlikuwepo hapa. Na tulichokifanya serikali ni nini? Tuliagiza mahindi Zambia. Lakini hatujafika huko. Tuliagiza mahindi Zambia. Na tulivyoagiza mahindi Zambia yale, tukahakikisha kwamba serikali inasimamia yale mahindi yanatoka NFRA sokoni na magari ya jeshi. Unajua ni kwa nini? Asiingie dalali. Unajua kuna mtu mbaya kama dalali? Hakuna kitu kibaya kama dalali. Asiingie dalali. Kwa hiyo sio kama ni kitu ambacho kimefikia hapa, hatujafikia hapo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupungua, kupanda, kuna ile kasi inakuwa so huge. Kwa mfano kama tumeifili kwa mfano ya mchele kutoka 1800 mpaka wastani ni ngapi? 2000 na kitu. 2500 ndio average sasa hivi, ndio wastani wa bei. Tumeifili kwa sababu ile kasi imekuwa kubwa. Kwa hiyo kasi inakuwa ndogo, kasi inakuwa kubwa, inakuwa kubwa sana. Ndio tunasema kasi ya ongezeko la bei za mchele, kasi ya ongezeko la bei hivyo. Kwa hiyo kasi ile inazidi kuwa kubwa na wananchi wanaifeel kwenye mifuko yao, kwenye chakula chao. Na ndio maana sasa unaona kwamba sasa serikali inafanyaje? Serikali inatoa ruzuku very quickly, inatoa ruzuku kusubsidize, na huko huko kuendelea kuhimiza wananchi wake wafanye nini? Walime.
Kwa hiyo anapozungumzia mfumuko wa bei ule wa jumla, ina maana ni wastani wa bidhaa zote zile. Sasa katika kipindi husika unaweza kuta zile bidhaa 383, kuna zingine zimepanda, na hata hizo zilizopanda zimepanda kwa kasi tofauti. Kuna zingine zinaweza kuwa zimeshuka, na kama hata zimeshuka, zimeshuka kwa kasi tofauti. Kuna zingine zinaweza kuwa kwa kipindi hicho labda bei haijabadilika. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta ule mfumuko wa jumla, ina maana kwamba ni unachukua vyote hivyo. Hiyo ni aspect moja. Ya pili, sasa na ulikuwa unasema mfumuko wa bei umetoka asilimia 4.9 Novemba kwenda asilimia 4.8 Desemba.
Novemba.
Sasa NBS wanasema mfumuko wa bei umepungua, alafu wewe kule unapoenda sokoni unasema bei za bidhaa zimepanda. Sasa hii concept Ni kwamba hapa tunazungumzia kasi ya ongezeko la bei. Kwa hiyo kwa mwezi Novemba kwa ujumla wake bei zile zilipanda kwa asilimia ngapi?
Nataka niwasomee
4.9. Kwa mwezi huu, mwezi Desemba, zimepanda kwa asilimia ngapi?
4.8.
4.8. Kwa hiyo concept hii ni kwamba bei zimepanda, lakini kasi ya upandaji imepungua.
Lakini kasi. Kama tunavyofahamu, utafiti unaotupa takwimu rasmi ya hali ya umaskini hapa nchini, umaskini wa kipato au head count ratio, ni ule wa 2017-18 ambao tulikuwa asilimia 28.2 ndio umaskini wa kipato, anaishi chini ya mstari ule wa umaskini. Sasa tulifanya projections na Benki ya Dunia pia. Kwa hiyo katika projection tukakuta kwamba ukitumia huu bado tunaona kwamba umaskini, kasi ya kupungua kwa umaskini unaendelea kuwa mdogo. By the time tulikuwa 25.9. Kwa hiyo ni ndogo sana inaenda. Sasa with this global crisis now this is coming, tutakapokuja kufanya utafiti wa 2023-24 tutaona reflection yake. Na tutaanza kuona proxies indicators. Tutakapokuja kuangalia uchumi wetu utakavyo match, tutauona uchumi, sababu uchumi ndio determining factor kwamba tutakwenda wapi, hali ya umaskini itakuwaje nchi hii. Na pia tujue pia definition tunaposema umaskini wa Tanzania ni tofauti na umaskini wa Ulaya kule. Marekani ukiwa maskini umekuwa maskini kweli. Huna hata tunda unaloliokota barabarani unakula. Sisi huko tunaruka tunakuta sijui mara embe limedondoka unakula. Si ndio eh? Unakuta hata kikapera kamedondoka unakula. Huo ndio umaskini. Kwa hiyo nazo definition hizi nazo zinavary. Kwa hiyo tutakuja kuiona hii kwenye utafiti tunaoanza mwaka huu 2024 wa Household Budget Survey ambao utatupa mwelekeo mzima wa kurevise na hii mizania ya goods and services. Na kwa hali ilivyo, hii mizania ya chakula na vinywaji baridi ya asilimia 28.2. Ukiona shilingi zako 100, 28.2 ni inaenda kwenye chakula. Inawezekana ikapungua. Na ikipungua ndio faida. Kwa sababu hela zinaenda kwenye uzalishaji, hela zinaenda kwenye huduma. Hela inaenda kwenye huduma, zinakwenda kwenye afya, zinakwenda kwenye usafiri, inaenda kwenye huduma za elimu, tunapata maendeleo. Kwa hiyo yote hiyo naomba nikwambie tu, mpaka sasa hivi tuko kwenye 25.9. Hayo ni maoteo ambayo tumefanya na Benki ya Dunia, umaskini wa kipato, head count ratio. Lakini with the global crisis then tutakapofanya utafiti wa 2023-24 tutakuwa na nani hii.